Mwananchi, gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele linaandika
Na bwana, miaka 32 ya maisha jela.
maisha.
Kisa cha kwenda jela.
Oho.
Famasia dunia hii.
Alihukumiwa kunyongwa mwaka 1993.
Alihukumiwa?
Kunyongwa mwaka 1993. Ndugu aliamini alishanyongwa, wakamkataa hadi alipoonyesha cheti.
Ah ah.
Ndio
Kwani wao hawamjui ndugu yao sura yake?
we ulinyongwa. Nipo tayari kutumiwa na serikali na watu wengine kutoa elimu ya watu kuacha kufanya uhalifu ikiwamo mauaji, kwani najua shida ambazo watapitia. Huyu ni Robert Moringe. Bwana Robert Moringe anahadisia kisa chake hicho.
Haijamalizikia na lile neno la marehemu. Imeishia hapo kwenye Moringa.
Moringe.
Afadhali.
Sasa bwana, ilikuwa ni Februari 26 mwaka 1993, siku ambayo ndoto za maisha ya Robert Moringe zilizimika baada ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kufuatia kutiwa hatiani kwa kosa la mauaji. Moringe ambaye wakati huo alikuwa kamanda wa kikundi cha ulinzi jamii, yaani sungusungu, eneo la Eso katikati ya jiji la Arusha, alitiwa hatiani baada ya kutuhumiwa kushiriki katika mauaji ya mtuhumiwa wa ujambazi aliyechomwa moto.
Sasa kuna watu wale vielele, lete tairi, lete petroli, sijui nyonzo, jini vule. Watu wanakuchwe tu namna hiyo. Huyu ndio alowasha kiberiti.
Ndio.
Alafu wanajipaga jina wananchi wenye hasira kali.
Leta huyu. Sasa upate ukutezali hilo jina wakati huo hakuna hizi smartphone.
Mm. Mm.
Kuna viswaswadu tu eneo la tukio.
Mm.
Sikiliza sasa kisa chenyewe.
Unaweza ukajiita mwananchi wenye hasira kali, watu wako kusmart.
Mm.
Wakakusmart pale na phone zao. Ukitembea tu mitandaoni umerahisisha upelelezi.
Bwana Moringe anasema anakumbuka alikamatwa Februari 1990 akiwa na wenzake watatu akituhumiwa kwa mauaji.
Na bwana. Ndio. Sawa.
Nukuu yake anasema, baada ya kukamatwa nilikwenda polisi nikaandika maelezo kwa sababu sikuwepo siku ya tukio, niliachiwa na kurejea nyumbani, anasema.
Ndio.
Hata hivyo alisema baadaye alikamatwa tena kwa madai yeye kama kiongozi wa sungusungu alikuwa na uwezo wa kuzuia kuuawa kwa Michael, na ilikuwa Oktoba 22 mwaka 1990 ambapo kesi ilifunguliwa.
Ushahidi wa kimazingira umemtia matatani maskini.
Yeye hakuwepo kwenye siku ya tukio na yeye alikuwa ni kiongozi wa sungusungu.
Sasa amekaaje jela miaka 32?
Ndio maana sasa hivi katoka.
Mm. Katoka kwa msamaha ukashinda kesi.
Ndio nitakwenda moja baada ya jingine.
Akishinda kesi inafungua fidia.
Mm.
Kurasa za magazeti.